晚自习不让吃东西，你老是喊饿，我给你买吃的。
Basi jamaa anamwambia bwana, anaona huku anaruhusu kula chochote.
胖了5斤了。
Kama ikiwezekana tuanze kuvitandika hapa hapa.
乱说，我没。
Sasa binti anamwambia mimi nimeshanenepa sana, natakiwa nipungue wewe.
我也称一下。
Hebu kwanza tupime uzito. Lakini wakati huo tazama, kwa sababu mida imekwenda. Basi hapa unaweza kuona mlinzi alikuwa anapita pita akiwa na tochi yake anatazama tazama. Sasa hawa wawili kwa sababu walikuwa wamejibanza humo, binti akaanza sasa kupata kiwewe. Kijana ameweka mgongo wake pale, lakini huyu mlinzi inaonekana kuna sauti alizosikia. Basi kabidi wakainama chini pale pale. Kumbuka pia kijana yuko na simu ya mkononi, na woga ni kwamba basi itakuwaje kama watakutwa humo ndani. Mlinzi anasema nani yuko huko ndani? Ni bora ufungue tu kabla mjapatwa na matatizo. Basi kidogo kijana akawa ameshuka pale haraka sana kwenda kumsaidia.
人打起来了，
Hii kidogo ikawa imemsaidia sana kijana mule ndani kwa sababu lolote lingeweza kumpata.
在那打球，哐的一下就打上了，快快带我去看看。
Yaani ni nani huyo ambaye anakuwa anasumbua sumbua humu ndani? Lakini hebu subiri kidogo kwanza.
这门底子
Sasa akaanza kujifikiria.
里面有。
Unataka kuniambia humu ndani hakuna mtu? Au usikute kuna watu wanavunja sheria alafu mnakuja kujitetea tetea hapa? Ni kitu gani kinaendelea hapa? Basi akamfokea fokea pale haraka sana, kumbe kijana alikuwa amempoteza pale. Lakini sumu yani ilikuwa bado kidogo tu angenaswa pale.
主任走了。
Oya, inakuwaje mwanangu? Basi haraka sana binti anataka kutoka kabla hawajakamatwa. Sasa jamaa bado anataka.
不能走，
Hatuwezi kuondoka sasa hivi.
这 锅就楚幽宁背。
Na sijui kama naweza kumwacha Chuyuning aende na wewe. Anajishauri shauri, anamwambia sasa sikia nikwambie, sikia, mimi siwezi kuacha pia mwenzangu akamatwe.
那我也不走。
Hivi Bashi, wewe unaonaje?
白皙，你快走吧。
Oya, sikia nikwambie, Baishi wewe nenda.
看见我了，现在跑，
Bado unaweza ukatembea hapo taratibu, mlinzi kashasema.
快点！
Wewe nenda, nenda. Binti akaachiwa aende zake peke yake. Hii staili ya namna hii wanafunzi wanaijulia sana. Inawezekana ni jikoni. Yani wenyewe wakipata kaupenyo ni umo umo.
你真是着急忙慌的把我找回来。
Unajua hiyo kidogo bado ulikuwa unaso wewe mjinga wewe.
这女人啊，
Ah, unajua tena mademu kaka.
一见事就慌。
Ah, imetokea kama ajali tu.
我的男人还
Sema mwanangu umenisaidia kinoma yani.
来的及时。
Kama sio mimi yani ungesha naswa mwanangu.
不是，算不算英雄？
Lakini na mimi pia nilikuwa nimetunisha kifua. Wanakuja wakiwa wananyatanyata polepole, wanatafuta njia ya kusepa. Tayari giza limeingia, unaweza kuona ni usiku kabisa. Inabidi wazime taa chapu pale. Na kama ungekuwa wamezima taa namna hii, mlinzi asingeweza kuelewa nini kinaendelea pale. Sasa ni asubuhi, pameshakucha tayari. Huyo hapa ni mwalimu wa darasa.
这事儿啊，我已经知道了。你们这违背旧账，
Naona mambo yamekuwa tofauti kidogo siku hizi.
当教导主任
Hebu nikuulize, lakini ni kitu gani ambacho kinaendelea?
当一班的，
Nimesikia kama jana ulikuwa unatafutwa uonekane. Inawezekana ulikuwa umeenda kujificha huko, maana wewe hupendi kusoma kabisa.
看到教导处主任，
Hapana Mr. Wei, mimi sio mimi. Mimi labda huyu mwenzangu huyu. Unasemaje? Nyewe mnafikiria mimi ni mjinga eh?
不，这
Wazazi wenu wanapoteza pesa zenu, pesa zao kwa ajili ya kuwasomesha nyie mnafanya michezo. Hebu funga mdomo.
进了体育生保送名
Inabidi ujifunze kwamba uko hapa kwa ajili ya masomo, sawa eh?
行，本来教导主任要严肃处，
Acha acha ujinga ujinga mnaofanya.
啊，被我给压
Unanielewa lakini ninachokwambia?
哦，
Ndio boss, ndio Mr. Ma.
三了，怎么没点数？
Unatakiwa ujifunze, sio kukaa kijinga jinga.
就差个千军万马，
Ukiwa unabaki baki nyuma tu mwisho wa siku itakuwaje?
明白。
明白。
Sawa nimekuelewa. Sawa sawa. Hujanielewa bado, hujanielewa.
就是没见过世面，以
Inabidi ujifunze dunia iko namna gani, inabidi ujifunze maisha yako namna gani.
外面的世界
Unapofika chuo, hapo ndipo utakapojua mambo ni tofauti.
选择。
Kuna option nyingi.
现在浪
Kwa nini wakati huu upoteze muda wako ovyo ovyo, badala ya kujisomea kijana eh?
呢？
Uthamini muda wako sasa hivi.
老师，我有点太
Alafu Mr. Ma, nilikuwa naomba hivi kuna tofauti gani labda?
必 不会有纯。
Unajua sasa hivi sisi hatujui sana mambo ya chuo.
以后未来的事，
Unajua hakuna mtu yoyote anayejua nini kitatokea tukifika huko eh? Basi eti kanaenda kummassage.
啊，
Mimi hapana, siwezi kuwafundisha vitu vingine ambavyo havifundishwi hapa shuleni.
下次教导主任，
Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwaonya tu nyinyi. Mnatakiwa mjue jinsi gani mambo yanatakiwa kuwa.
你
Mkifanya uzembe mjue kabisa sintawaachilia.
叫家长
Naweza kapiga pia simu kwa wazazi wenu waje hapa shuleni.
啊，
听懂了。
Mmenielewa? Sema yeye, tumekuelewa. Haitatokea tena mwalimu. Haya haya, unaweza ukaenda sasa.
好了。
Haya sawa mwalimu. Basi hakikisha unaweka komenti yako pale chini. Burudani inaendelea kama kawaida.
啊，
Kijana basi amepata gagasuko kweli kweli.
睡两天了。
Anasema aisee, leo nimechoka.
没事吧？没被击。
Mko poa kweli? Nini kilitokea? Mr. Mark kidogo ametusaidia.
可担心你们了。
Lakini unajua aisee, yani Baishu na mimi Sumuyan kama kichawi.
着急啊？
Na wewe vipi kwa upande wako nini kimetokea?
最好罚你们去扫厕所。
Mimi nikawa najua sijui labda pengine amekutuma.
那我这每天臭烘烘的围着你转。
哎呀，讨厌！
Sasa wakati huo tazama hapa kuna mwanamama mmoja alikuwa anatazama kwa mbali kule, akaita Jingshu,
你来干什么？
wewe unafanya nini hapa? Binti amepanga.
电话里说好，
Lakini mbona nilieleza kila kitu kwenye simu?
今天放假。
Ninajua kuwa una siku mbili ambazo uko off eh?
不必了，对起就没人来。
Hata usijisumbue. Nitaenda nyumbani mwenyewe eh? Tangu nikiwa na miaka 6 naendaga nyumbani mwenyewe. Wewe Jingshu. Sasa yule mama anambembeleza, ni mama yake huyo. Anamwambia mwanangu usifanye hivyo.
回哪？
Twende nyumbani. Anamwambia nyumbani, nyumbani wapi?
静书，有很多话想跟你说。
Jingshu, ninataka sana kuongea na wewe mwanangu.
嗨，
Auntie,
你好，
habari?
是金
Umesikia ni hao?
啊，
Sasa huyu ni mwanafunzi mwenzangu tunasoma wote.
叔，有些事情。
Wewe Jingshu, inabidi uende, sawa eh? Nenda, nenda. Kuna namna fulani tu mtapata ufumbuzi. Lakini we nenda. Si umeshanielewa?
回家。
Haya twende Jingshu. Hataki hata kushikwa na mama yake. Binti alishazoea na kwendaga zake nyumbani na baiskeli yake, lakini mambo sasa yamekuwa tofauti. Leo amekuja kuchukuliwa na gari na mzazi wake. Haya basi, akiwa hapo mama akawa anamtazama kwa jicho la tatu.
都做好了，
Amemwandalia na chakula, amemwambia una njaa najua, keti tupate chakula cha jioni hapa.
快吃呀！
Haya tuanze kula.
来，这是你最爱吃的糖醋鱼。
Najua kuwa unapenda samaki, kwa hiyo nimekuandalia kitu unachokipenda. Basi Xu Jingshu akaanza kutandika pale msosi. Appetite ni ndogo, lakini anajitahidi hivyo hivyo.
怎 么了？
Anaulizwa nini tatizo?
好吗？
Haujapenda chakula hicho?
都怪妈妈不好，口味
Basi utanisamehe, pengine nimesahau jinsi ya kukupikia kile unachopenda. Kabinti kako kimya tu. Kalijitahidi kutandika msosi.
都怪
Basi mama yake anamwambia najua kuna vile unavyovipenda, lakini basi baada ya baba yako kufariki ilibidi mimi nihangaike na wewe.
家里学，
Wakati ule mambo yangu yalikuwa magumu sana.
你爸的抚恤金还没下，
Najua pia kwamba unaelewa hali tulikuwa tunaipitia.
我白天
Ilibidi nifanye kazi za kuosha vyombo na kusafisha nyumba za watu mpaka usiku nafanya kazi.
出去摆摊，生意
Unajua tena hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuhakikisha wewe unasoma.
难。
Kwa kweli nilikuwa na wakati mgumu sana. Lakini basi ilibidi tu nipambane. Kwa hiyo
后来你奶奶也病了，
nataka ujue pia bibi yako aliugua,
实在是负担不起。
na kwa sababu ya umaskini nikashindwa hata kumlipia gharama za hospitali. Basi ikawa ndio hivyo tena.
对我也很好，
Nikutana na mfanyabiashara mmoja ambaye alinichukua na kunikuwa karibu na mimi, akaniahidi kunisaidia.
会照顾我。想着我一直供你读书，
Najua kwamba mimi siwezi kuhakikisha na gharamia sisi mimi na wewe gharama za maisha, na ndio maana ilibidi nikubali kuolewa na yule bwana.
给他。于是，
Akasema kwa hiyo ndio maana ukatutelekeza ili uweze kwenda kuanza maisha yako mengine. Akamwambia na maana hujaelewa tu bado. Hapana, sio hivyo.
是准备带
Nilikuwa nimefanya jaribio la kukuchukua lakini sasa bibi yako hakukubali.
你
Bibi yako akasema
饿死，
sio vizuri wewe mtoto wangu mdogo kumuita yule mwanaume mwingine baba.
我 实在没办法。
Sasa unajua kwake kidogo ilikuwa ngumu kidogo.
后来
Kwa hiyo basi ikabidi ni kuache na niondoke bila ya wewe.
每个月给你打钱的时候，
Na inapofika wakati ambapo ningeweza kutumia pesa, ilibidi nifanye hivyo kwa sababu nimekumisi sana mwanangu. Basi binti aliposikia hayo kaanza sasa, lakini kwa nini?
Kwa nini inakuwa namna hiyo? Akasema kwani vipi? Una maana gani?
那 时候你上3年级，
Unajua ulikuwa darasa la 3 wakati huo.
不让 我见你，
Na hata bibi yako alikataa mimi kabisa kuja kukuona. Sasa kosa anapewa bibi hapo.
我 实在是拗不过老人家，
Na mimi isingewezekana mimi kuondoka bila ridhaa yake. Sijui unaelewa, lakini umeona, lakini
我就那样流着泪
nadhani unaweza kuona sasa. Hebu futa machozi. Kila siku nilikuwa nakuja na kutazama kwa mbali, ingawa wewe hukuniona.
看到。
Sasa anamwambia, lakini ina maana bibi alishafariki, si ndio? Ikiwa na miaka 9. Sasa baada ya hapo, kwa nini kusema chochote?
什么都没给我说。这是08 年
Tangu mwaka 2008. Tangu mwaka 2008. Sasa nasema unajua kuna mambo mengi sana yalitokea.
过去的，
Ndio maana mambo yakaenda namna hiyo.
我也有我的苦衷。
Yaani kuna mambo mengi yalitokea. Basi binti akabaki hapo anamtazama tu mama yake. Lakini mama anamwambia usijali, ndivyo maisha yalivyo.
妈妈最大的心愿啊，就是希望你
Sasa natamani sisi watatu, kwanza nilikuwa natamani tangu hapo sisi watatu tungeishi pamoja.
先吃，
Haya, tumalizie chakula basi.
都凉了啊。
Chakula kinapoa. Basi burudani inaendelea kama unavyoweza kuona upendo wa mama ni upendo wa kipekee sana. Bado hajamsahau mwanae na leo amemtafuta kwa mara nyingine tena. Basi ndio tumeishia hapo, lakini burudani inaendelea, lazima tupate mwendelezo. Kwa hivyo kaa karibu ili uweze kupata burudani kama kawaida. Kumbuka kwamba chuma hiki bado kitaendelea. Usisahau basi ya kwamba ukinunua YouTube channel yako una uwezo kabisa wa kuingiza kipato chako ndani ya mwezi. Tuna mambo yanaenda kuwa mazuri kabisa. Huhitaji eti lazima kwamba uwe na kompyuta, hapana. Hata kama una simu yako tu ya mkononi inaweza ikatosha kabisa. Na ikiwa utanunua ile YouTube ambayo inaanzia 500,000, matokeo utayaona kwa haraka zaidi, kwa sababu inakuwa ina settings za muhimu na zinazoweza kufanya kazi haraka zaidi.
你的妹。
Kuanzia 300,000 ni kile ambacho tunasema wale ambao wanaanza, au pengine basi kipato chako ni kidogo, basi ukianzia ile ya 300,000 pengine ndani ya mwezi mmoja tu na nusu au mwezi mmoja mpaka na wiki ile ya mwisho wa mwezi unaofuata unaweza ukaanza kuona matokeo makubwa katika kazi yako. Kwa hivyo endelea kuwa karibu nami, endelea kuwa karibu, tukiendelea kupambana, tukiendelea kusaidiana katika hili eneo. Ikiwa basi unajua kwamba burudani inawezekana kabisa hata kwa upande wako, unaweza hata ukawa unakuja unanunua movie kwangu, unaweka katika channel yako, burudani inaendelea, maisha yanaendelea, unaingiza kipato chako kupitia YouTube channel yako. Ni rahisi namna hiyo. Karibu sana. Nitakusikiliza. Namba ya simu niliweka hapo kwenye screen yako, itumie hiyo namba. Asante sana, tukutane kwenye episode inayofuata.